Sasa huyu Lusifa ameshuka duniani kwa ajili ya kuja kufanya vita na uzao wa mwanamke ambaye ni mimi na wewe. Ndio uzao wa mwanamke, au wewe hujazaliwa na mwanamke? Tasema mtumishi bwana mkali. Logically umezaliwa na mwanamke na wewe ndio uzao wa mwanamke na wewe ndio ambao shetani ana vita na wewe. Hakuna haja ya kuogopa, unataka ufahamu ili unavyopigana vita ujue ni namna gani unashinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Mungu akamshusha hadi kuzimu. Na baada ya hapo sasa ndo tunaona Mungu anakuja kufanya uumbaji mpya. Mungu anakuja kuumba upya. Mungu anakuja kuumba upya. Ngoja nikufunulie kitu leo. Mungu ananiambia nikupe kitu ambacho kitakufungua ufahamu. Kitabu cha Mwanzo 1:1. Biblia inasema Mwanzo 1:1 asema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kamata hiyo. Mbingu na nchi, sio dunia wala ulimwengu. Nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Vitabu vingine vya Biblia vimeandika tupu, ukiwa na giza. Manake nafsi tatu za shetani. Kwanza ni giza, utupu, alafu na ukiwa, kama ilivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa shetani kuna giza, ukiwa na utupu. Kumbe shetani akikudaka, kwanza anakupiga giza, yani uoni, alafu anakupiga utupu, yani kukosa chochote, kukosa chochote, kutokuwaza chochote, kutokufanya chochote, yani unarizika na chochote. Alafu akimaliza hapo anakupa ukiwa. Ukiwa ni mfano wa majuto. Bwana Yesu asifiwe. Au yupo ambaye ametenda maovu kamkuta la kumkuta ambaye hajuti, au kama yupo ambaye yuko gizani na anajua, au kama yupo ambaye yupo gizani na anajua, tujue hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe Mungu alivyokuja sasa kuumba dunia, ilikuwa tayari kuna aliyetangulia ambaye alishaiharibu dunia kwa kutaka kuwa kama Mungu. Ndio anakuja kumfanya Adamu. Na leo nitakuonyesha kwa nini kulikuwa na mti wa katikati, ujuzi wa mema na mabaya, ulimwakilisha nani? Mungu anakuja na muumba mwanadamu kwa matope, alafu anampulizia pumzi ya uhai, anakuwa nafsi hai. Kumbe ukiwa una Mungu ndani yako, wewe ni nafsi mfu. Tanisamea kwa ajili ya ukweli unaouma. Ukiwa huyafanyi ya Mungu, hauna Mungu ndani yako, wewe ni nafsi mfu, kwa sababu nafsi hai inatembea na Mungu. Na baada tu ya yule mwanamke aliyeitwa Hawa kulagaiwa na shetani, nitakuonyesha kwa nini shetani alimlagai na kula tunda la katikati lililokuwa linawakilisha ujuzi wa mema na mabaya, wakaanza kugundua kwamba wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu walipokuwa kwenye uwepo wa Mungu, walivyokuwa ni nafsi hai, hawakujua kwamba walikuwa kuna kuvaa nguo wala la. Kama wewe ni mtumishi ambaye umehudumu muda mrefu, utakubaliana na mimi, kuna wakati wingu la Mungu likiwashukieni ni kama muda hauendi na mnataka kuendelea tu. Ndio hali ambayo walikuwa nayo ya kuona kwamba they are okay wakati walikuwa hawajavaa nguo. Kumbe kwa maana nyingine, ukitenda dhambi umekaa uchi. Kwa sababu gani? Hauna utukufu wa Mungu.
Kumbe uchi kumbe ni kukosa utukufu wa Mungu. Kwa wakati Adamu anaulizwa na Mungu, au umekula lile tunda? Akasema nimegundua niko uchi. Manake aligundua kwamba hana tena nguvu ya nini? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuprove kwamba alikuwa nafsi hai, aliweza kutoa majina ya vitu vyote na wadudu wote na majina yakasimama hadi leo. Kwa hiyo alikuwa na ufahamu mkubwa wa uhai wa Mungu ndani yake. Kwa nini shetani alikuja kumlaghai Hawa? Kwa sababu moja, shetani alishajua raha ya kuwa mbinguni, alishakuwa mbinguni, alijua ile nguvu ambayo Hawa pamoja na Adamu walikuwa nayo. Kwa hiyo alikuwa anatafuta namna ya kuichukua hiyo nguvu, na ndio ambayo wanayo hadi leo. Wana roho na mapepo ya utambuzi. Unaweza kwenda sehemu kalikutana na liganga likakwambia bwana wewe ni hivi na hivi. Hiyo nguvu alikuwa nayo Adamu ya kuona rohoni, ila akaibiwa baada ya kutenda dhambi. Ni dhambi gani aliyotenda exactly? Ni swali ambalo najua lipo kwenye kichwa chako linajiuliza. Kumbuka Mungu alivyoifanya ile bustani ya Eden. Anasema katikati aliweka miti miwili, mti wa uzima wa milele, alafu kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuna mmoja anajiuliza hapa, kwa nini Adamu asingekula ule mti wa uzima wa milele, kwamba tuishi tu no dying kama milima, tuishi tu. Ila Adamu akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ngoja nikwambie kitu. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa unawakilisha maisha au nyakati alizoishi kerubi, muda au nyakati alizoishi kerubi, kwa kuwa kerubi tayari alishajua mema na mabaya. Ule mti pale ni ufahamu. Kwa hiyo baada tu ya kukubaliana na ufahamu wa kerubi ambaye alikuja kwa umbo la nyoka na kuanza kuwashawishi na kukubaliana nao, manake waliondoa nafsi yao wakaiuza kwake kwa kupokea ufahamu wake. Angalizo, sio kila kitu cha kukubali. Kuna vingine ni mitego, kuna vingine ni vya kufungia macho, kuna vingine ni vya kujifanya unasikia kumbe usikii. Kwa nini? Kwa sababu vingine ni mitego. Kwa hiyo alijua ili niwapate hawa niende hapa na hapa na hapa, na aliogopa kuambia wale mtu wa katikati au apokee ujuzi, ujuzi wa kuishi milele, kwa sababu alijua hawa kama ni kuishi milele, vita yangu na wao itakuwa imeisha. Atamua nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kifupi, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaona sasa namna ambavyo mwanadamu aliumbwa akiwa na viwekezo, na viwekezo ambavyo kila mmoja ana vya kwake tofauti, kama ambavyo fingerprint hizi zinatofautiana kwa kila mtu duniani. Kadhalika viwekezo ambavyo Mungu ametupa kwa ajili ya kuja kujenga na kuendeleza ufalme wake vimetofautiana kwa kila mtu. Kila mtu ana vya kwake tofauti. Na tumeona kumbe kuna wakati hivi viwekezo vinaibiwa, na anaiba hivi viwekezo ni shetani. Kwa nini anaiba? Ni kwa sababu anaona rohoni. Tumeona ile nguvu ya kuona rohoni, aliiba kwenye nafsi ya Adamu. Baada ya Adamu kuwa anaona na kutembea kukaa rohoni, kuja kushawishika kula tunda au kuingiza ufahamu tofauti na wa Mungu, manake alikubaliana naye na akaibiwa ile nguvu. Na ndio maana hata wataalamu wa mambo ya rohoni wanasema Ogopa sana kula vitu, kwa sababu adui akikutega kwenye chakula anakudaka vizuri. Kwa hiyo yule alivyokula akadakwa vizuri na akaibiwa ile nafsi, ndio anatembea nayo, ndio anaagulia hiyo nafsi. Sasa kama una ufahamu au sisi wenye ufahamu, hawa waganga hawezi kutusumbua kwa sababu tunajua hata hiyo nguvu wanayoitumia waliipata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mali umeibiwa, kuna mali mharibifu amekuja ameharibu, kuna mali aliingia akaharibu future, akaharibu ulivyotakiwa kuwa, akaharibu biashara, akaharibu mashamba, akaharibu uhusiano, akavunja na ndoa. Lakini Mungu anasema neno moja, kama umesikiliza vizuri. Kwenye 26 anasema, 26 anasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimini jina la Bwana. Kumbe Bwana, baada ya miaka hiyo yote ya kuteseka, baada ya miaka hiyo yote ya kuonewa, baada ya miaka hiyo yote ya kubeba mizigo mizito ambayo wengine hata sio size yetu, Mungu anakuja anatuambia naregesha kila kitu, na itakuwa ni wakati sasa wa kula chakula tele. Chakula tele ni wakati wa kushiba. Kwa maana yake Mungu anaenda kufungua jambo ambalo lilikuwa limefungwa miaka hata 100 kwenye maisha yako, linaenda kufunguliwa. Kuna watu wamefungwa vifungo hata kabla hawajazaliwa, walishafungwa. Kwani kuona au kwa tamaduni za Kimasai, mtu akimwona mwanamke mwenye mimba anaenda kumtolea mahari kwamba huyu akizaliwa wa kike basi atakuwa mke wangu. Kwa hiyo tayari ameshafunga agano hata kabla hajazaliwa. Kumbe maagano hayo ya kufungwa kabla mtu hajakuwepo hata duniani, alishakuwepo kabla. Kwa kuna watu wameshafungwa miaka mingi huko kabla hata hawajazaliwa, na vifungo hivyo vinaishi. Lakini kuhakikishie leo, siku ya leo, Mungu anasema kwamba ni wakati wa kushiba, ni wakati wa kula na kushiba, kwa maana kwamba hivyo vifungo havitakuwepo tena, hiyo mikatale haitakuwepo tena, hizo nira zilizokuwa zimekamata chochote kwenye maisha yako hazitakuwepo tena katika jina la Yesu. Hizo nira hazitakuwepo tena katika jina la Yesu. Na wale waliokuwa wamekufunga tuwatangazie kuangamia katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Samueli wa pili 2 na Samueli wa kwanza 2:10 kwamba yoyote achezaye na Bwana atapondwa kabisa. Maana yake nini? Yeye anacheza na mrithi wa Bwana ambaye ni mimi na wewe. Yeye anacheza na miungu midogo. Zaburi 86:1 anaangamizwa katika jina la Yesu. Unajua kuna kipindi Mungu anakuwa Mungu wa majeshi, sio Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi huwa ana huruma, lakini Mungu anapokuja kwenye sura ya Mungu wa majeshi, kaa mbali naye, kwa sababu kuna kuangamia mfululizo, na wala sio mara ya kwanza kuangamiza Mungu, na wala hataacha. Bado yuko kazini kudili na wale ambao wanadili na watu wake. Kwanza yeye ni Mungu mwenye wivu, asema anaonea wivu wale wa kwake, kama ambavyo Mungu aliwahi kuchoma Sodoma na Gomora bila kuonea huruma, ndivyo ambavyo wanaenda kuungua wale ambao walikuwa wanakutesa, wanakunyanyasa, wanakuwekea vifungo, ndivyo ambavyo wanaenda kuungua na huo moto katika jina la Yesu. Yaani haiwezekani wewe umezaliwa tajiri alafu unaishi maskini fukara, na pengine wale ambao waliiba utajiri wako ndani yako ndio ambao wanakunyanyasa leo. Kwa sababu kama mtu ana utajiri wa kununua au wa kutafuta kwa waganga, maana yake yule mganga yeye kama yeye hawezi kuzalisha nyota ya kuleta utajiri. Badala yake nini? Anaangalia ni nani kati ya ndugu zako au watu wa karibu yako ambaye ana nyota ya utajiri, anaenda anaiba, alafu anakuja kumpa huyu utajiri kwa masharti akaitumie. Kumbe umetulia unataabika, kumbe kuna mwingine anapata burudani kupitia nyota yako. Leo Mungu anasema anaenda kurejesha Chochote ambacho kililiwa na waharibifu, au mabarale ndio hao hao waiba nyota, au nzige ndio hao hao waiba nyota, na hao hao ndio Mungu anaenda kudili nao. Hao hao ndio Mungu anaenda kuchukua kila ambacho kilikuwa changu, kile ambacho kilikuwa chako kinaenda kurejea katika jina la Yesu.